Mtazamaji wa MSN Tanzania, tuko bado Singida na kumbuka MSN Tanzania ni kwa ajili ya michezo na sisi tunakuletea story tu za kimichezo. Niko na shabiki wa Simba hapa, ni Saibaba Baba Shop, katikati kabisa ya mji wa Singida, Singida mjini. Kwa wale ambao wanajua Singida mji wa alizeti, basi ndio hapa. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Tujalie majina kidogo.
Mimi kwa jina naitwa Omari M Dule. Ni shabiki wa Simba.
Shabiki?
Shabiki wa Simba.
Kindakindaki au kawaida?
Niko kindakindaki, huwezi ukawa kawaida.
Mashabiki wa Simba huwa hawana shida kabisa na kuvaa jezi zao, lakini kwenye mapenzi na Simba yao huwa hawapendi kabisa kuizungumzia. Nini maoni yako?
Ukisema kuizungumzia huwezi kuzungumza jambo kama hakuna jambo. Kama kuna jambo tutazungumza kwa mazuri, tunaweza tukazungumza.
Simba leo yuko katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni KMC, anacheza na mwenyeji na mwenye uwanja, kwa sababu yeye pia ule ni uwanja wake wa nyumbani. Unaionaje hiyo game?
Game inaenda kuchezwa, game bado haijachezwa, lakini tunaamini kama Simba tunaenda kuchukua pointi 3. Na mpira huwezi kusema kwamba tunaenda kuchukua, lakini kwa Simba ni uhakika kwa sababu KMC ni vijana wetu, majirani wetu.
Ni vijana wenu, ni timu ya nyumbani, yani ni wale ambao twende shule unawasindikiza shule.
Naamini.
Sasa wamekuwa na wao wanataka wacheze na kaka zao.
Wanataka wacheze na kaka zao.
Sawa, ni wadogo lakini kumbuka wana uwanja ambao nyie hamna Simba.
Kwenye uwanja ni sawa kwa sababu katika maisha ya mafanikio huwezi ukasema mimi mkubwa niwe na mali nyingi. Kwa hiyo kwenye uwanja siwezi kuongea mengi. Wapo wenzangu wanaweza kujibu hili swali.
Yaani ni kwamba mpaji ni Mungu.
Yani kwenye uwanja hapo siwezi kuzungumza mengi sana. Naamini kwamba uwanja Simba kama Simba sio kwamba hawana uwezo wa kujenga uwanja au kutafuta eneo ambaye kwamba ni la kujenga uwanja Simba kama Simba. Viwanja vipo, kuna shamba la bibi halina mtu. Kuna huu uwanja wa taifa sawa.
Si uwanja wa taifa ule.
Haya, Mkapa utafanya kazi gani?
Mkapa si kwa ajili ya timu za taifa.
Ukisema Yanga ajenge uwanja, Simba ajenge uwanja, viwanja vingine vitachezewa na nani?
Si kuna zile mechi official kama za CAF.
Sawa. Za CAF zitaenda pale kwa Mkapa, shamba la bibi.
Shamba la bibi sasa si watafanyia matamasha ya kiserikali?
Basi sawa, wengine wale wanajibu wenzangu.
Yes, unaona leo mkishinda magoli mangapi?
Siwezi kutaja idadi, lakini ni uhakika wa pointi 3 tunachukua.
Usinitajie idadi, lakini unahisi nani na nani wanaweza kaingia kambani leo?
Pale. Pale nikiangalia tu haraka haraka, jamaa yetu mzee wa vichwa kama kawa anaweza kaweka kamba.
Sasa mzee wa vichwa anakuwa Che Malone Fondoh au unamtungumia Steven Mdese Mukwala?
Mukwala. Sababu Fondo nako ni sawa, Fondo yuko beki. Lakini Steven Mukwala ni kijana ambaye anajituma. Naamini anaweza kaweka goli mapema.
Kwa unamaanisha kwamba leo Mwalimu Fadlu Davids amwanzishe asimwanzishe benchi?
Asimwanzishe benchi kwa sababu kijana anajituma vizuri.
Lakini Fadlu anaamini kupitia striker mmoja, kama atamwanzisha mmoja na wako wawili wote wako tayari kati ya Mukwala na Ateba, wewe unaondokana nani?
Pale.
Yaani wote wako tayari, Mukwala na Ateba.
Tungemwanzisha kwanza Steven Mukwala, alafu Ateba aje afuate, aje sabu.
Mukwala kwanza. Aje sabu. Mukwala sasa hivi anaimbwa sana. Unajua Kigoma kule amewatoa kimasomaso.
Ile kijana ni kijana anaojituma kwa sababu ukiangalia kama Kigoma pale ilikuwa ndio dakika zile tunasema za jioni. Tukapeleka goli tukaondoka na ushindi kwa sababu tulikuwa tumeamini, tulishika shavu kipindi kile, tukaona hapa sasa hali imekuwa sio nzuri.
Tumeondoka. Jamani, watatu tumeondoka.
Tumeondoka, tumetoka mbali. Dar es Salaam sio karibu.
Tumetoka mbali. Kweli.
Nakumbuka wenzetu waliendaga kule, waliendaga kucheza na Simba. Yaani Yanga na Simba mwaka juzi, kama juzi.
Au unamaanisha kwenye ngao ya jamii?
Ngao ya jamii. Sasa kule tulienda kumtandika Yanga pale.
Kwa sababu ya kadi nyekundu ya nani ya Mukoko Tonombe?
Kuna jamaa wangu mmoja ndio jamaa yetu hapa hapa.
Yupo.
Yupo jamaa yetu hapa hapa, atakuwa ananisikia akija Ataona. Mwamba alienda alitoka na gari hapa mpaka Manyoni. Alivyofika Itigi pale, si akapaki bwana pale, si unajua pale Meru. Unapaki pale maeneo ya Meru, unapanda treni mbele. Siku anafunga. Siku ile si ndio wamefungwa siku ile ile.
Siku ile.
Sasa jamaa si wakapanda tena treni. Anafika pale amesahau gari. Akapanda gari la wenzake. Akafika, anafika huko ndio anakumbuka sasa gari la nilienda na gari yangu. Kaiacha wapi? Itigi.
Kaiacha Itigi.
Itigi wewe.
Kwa sababu ya kipigo.
Kipigo baba.
Lakini ile mechi wanasema Mukoko aliuza.
Tulisikia sikia, si hatuwezi kuelewa.
Hayahusu.
Haya tu sisi.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Nashukuru bwana. Kazi njema.
Asante sana.